Tunaona habari ya liwali mmoja aliposikia habari ya Yesu ya kwamba Yesu yuko katika Yudea kule Galilaya, na akasikia ya kwamba Yesu yuko mahali alipofanya muujiza wa kwanza kabisa wa kubadilisha maji yawe divai. Yeye akatoka Kapernaumi akaenda huko. Alipoenda huko, kwa sababu ni mawazo yangu ya kwamba alisikia huyu Yesu alibadilisha divai kuwa maji, naona ni kana kwamba aliamini ya kwamba hata huyu Yesu anaweza kuponyesha mtoto wake, ambayo Biblia inasema alikuwa katika hali ya kufa, alikuwa kufani, kumaanisha wakati wowote kutokana na kile ambacho kilikuwa kimempata huyu mtoto angekufa. So akatoa safari kutoka Kapernaumi akaenda mpaka Yudea, akamwambia Yesu, njoo uende na mimi kwa sababu mwanangu anaweza kufa wakati wowote. Yesu akamwambia, nisipofanya ishara hamutaamini kabisa. Huyo mtu kwa sababu kwa moyo wake alikuwa anataka uponyaji wa mtoto wake, na kile kimemfanya atoke Kapernaumi kuenda Yudea. Kitu ya kwanza, elewa, alikuwa anaamini. Aliaminije ya kwamba yule Yesu alinamsikia habari yake, wakienda na yeye kwa nyumba yake, ambao huyo mtoto amekuwa mgonjwa, hawezi, anaweza kufa wakati wowote. Aliamini ya kwamba akienda na huyo Yesu, Yesu atamponyesha. So akamwambia twende, lakini kwa sababu Yesu anajua yote, yuko kila mahali, kila wakati, akamwambia hivi, enenda zako, mtoto wako yu hai. Na kwa sababu aliamini, akashika njia, akaenda mpaka kwao Kapernaumi. Elewa, alichukua siku nzima, ilikuwa si karibu, ni safari, alichukua siku nzima. Alipofika nyumbani, kwa sababu alikuwa na wafanyikazi, wafanyikazi wakamlaki, oh, wakamwambia, Bwana, unajua nini? Mtoto wako yuko sawa, mtoto wako yuko sawa. Jana mtoto alikuwa hawezi, lakini saa hii yuko sawa. Akawauliza, kwani alianza kuwa afadhali tangu saa ngapi? Kwani hali yake ilianza kubadilika saa ngapi? Wakamwambia jana saa 7. Akakumbuka hayo ndiyo masaa ambayo Yesu alimwambia, enenda zako, mwanao yuko hai. Nimekuja kuongea na mtu ambayo hali yake si hali. Huenda ikawa uko hapa kwa mkutano, unasema mimi sijui nitafanyaje kuhusu hali hii, sijui nitafanyaje. Lakini kama unaweza kumwamini Yesu yule ambao ni jana, leo na hata milele, ukimwamini huyo ataweza kusababisha mabadiliko kwa hali yako na hali yako. Hali yako Yesu hataki kujua iko umbali ngapi, iko umbali wapi na wewe. Waweza kuwa uko hapa, lakini ikawa hitaji yako ni kuhusiana na mtu yuko Marekani. Huenda ikawa hoja yako iko miaka mingi ambayo iko mbele, twaweza kuivuta saa hii na Bwana akaitendea. Huenda ikawa umeelewa Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Jana amefanya maji kuwa divai, leo ameponyesha mtu. Huyo ni yule ambao wanafunzi wakiwa wanahangaika, wakiwa kwa bahari, na yeye amelala hapo. Cha muhimu ni mradi Yesu awe ndani yako. Kama Yesu awe ako ndani yako, he is the changer of every change. He is able to change any change in your life. And change it for the better. Jesus is the changer He does not change. In fact, when he is in a game, he becomes a game changer. It does not matter how the game was going, he changes the game. Because he is. Sikia, Yesu ambao ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kweli kuna kanuni za dunia hii ambazo zinafanya kazi, intimidation, kugandamizwa, kufinyiliwa, sheria zinazofanya kazi katika dunia hii. Lakini Yesu akisimama katika barabara ambao walikuwa wanapita na kuna msongamano unazuiliwa katika hiyo barabara, akiinua mkono wake anasema, "Peace, be still." Wanafunzi ndio hawa wako na Yesu, wanahangaika kwa sababu upepo, dhoruba inapiga mashua, wanaona wanaweza angamia. Wakamwamsha Yesu. Yesu hakupiga makelele, alisimama, kwa maana yeye ndio aliyeumba huo upepo, anajua kule umetoka. Akawaambia upepo, hii sio ile njia ambayo mnapaswa kupitia, kwendeni na njia ingine. Bwana asifiwe. Ukimwamini tu, ukimwamini anaweza badilisha hali yako hata saa hii, hata saa hii, si kesho, hata saa hii. Watu wengi huona kama Mungu anasikia maombi wakishinda kuombea hali yao. Yesu, jambo la kwanza, Biblia inasema ya kwamba Mungu mkono wake si mfupi asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito asiweze kusikia. Yohana wa kwanza 5:14 na 15 inasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu chochote sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Na kama tunajua ya kwamba kile chochote tunachokiomba ya kwamba anasikia, basi zile hoja zote tunazomuomba tuamini ya kwamba tuko nazo. Kumaanisha tukiomba saa hii kuhusiana na jambo lolote lile, wapaswa uamini ya kwamba ishatendeka katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba the process has already started. Yule akida alipoanza kwenda nyumbani, kwa sababu aliamini, process ilianza. Akaambiwa ni saa 7. Yesu aliposema ya kwamba enenda zako, mwanao yuko mzima. Sijui uko na hali gani ambao umeona imekuchungulia kwa muda mrefu. Hiyo hali Yesu anaichungulia na anasema ya kwamba enenda zako, hali yako imebadilika. Simama kwa miguu yako. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye abadiliki, lakini yuko na uwezo wa kubadilisha. Huenda ikawa hali yako inayokutatiza ni kuhusiana na fedha. Kwani pesa ni za nani? Ni zake. Huenda ikawa ni kuhusiana na afya. Unapompokea Yesu Kristo, faida zote ambazo unapaswa kuwa nazo, uponyaji, msamaha wa dhambi, ukombozi, utakaso, zote zinakuja katika package moja ambayo inaitwa wokovu. In fact, wokovu in fact is wellness. Is wellness, is wholeness. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Huyu mtu alienda the same same place. Na sikia nikwambie, Bwana asifiwe. Sikia nikwambie, alienda kwa nini Kapernaumu? Ni mahali Yesu alifanya muujiza, akaona kama huo muujiza utatendekea pale, lakini Yesu akamwambia hatuendi pamoja, lakini wewe enenda, Mwanao yuko mzima. Kumaanisha ukiamini, imani haizuiliwi. Imani kwa ndani ya Mungu, imani kwa Yesu haizuiliwi na umbali. Bwana asifiwe. Neno la Mungu liko na uwezo kusababisha kile ambacho limetumwa. Kumbuka wanafunzi wa Yesu Kristo wamefanya kazi usiku mzima wakivua samaki. Yesu anakuja anawaambia, launch into the deep. Nataka saa hii, Bwana asifiwe.
Amen.
You get from this deep, get into the spirit.
Amen.
Bwana asifiwe. I want us to launch in the deep. Our deep is getting into the spirit. Baraka zetu ziko katika ulimwengu wa rohoni. Baraka zote. So nataka tuzame. Uweke nyavu yako kilindini, where it is deep. Na unapozama, Roho wa Mungu ambaye anachunguza moyo wako, anajua nia ya roho ilivyo, anaweza kukuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. And as you search in the deep, you may realize kuna hoja fulani ambayo unahitaji tuombee. Sitaki tu tuombee kwa sababu ya mahitaji. Then chukua hatua kuja hapa mbele. Then we shall pray and we close the meeting. Sema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Yesu Kristo ni yeye yule na leo Na hata milele.
Yeye habadiliki, lakini uko na uwezo wa kubadilisha hali yoyote ile.
Lakini ako na wa kubadilisha
Kama alibadilisha hali ya yule mtoto, anaweza kubadilisha hali yangu.
Kama alibadilisha Anaweza kubadilisha.
Biblia inasema ni wakati gani hiyo hali ilibadilika? Wakati tu mzee alianza. Wakati Yesu tu alisema enenda.
Amen.
Hey. At the word of Jesus, situations will change. And I declare in the name of Jesus, your situation is changing now. In the name of Jesus. Rete kabana malabosa. La brande seke de balaba. La pratosa biketaliaba. Rete kanadiabaza. Rato kotobiga balabosa. Lembrendo sikoliabazaya. Rekandiabazoliba. Rende katalama kataliabo. Yatele bazokotita. Rende kaziaba. Katika mianzo mipya Bwana unatujua, hakuna chochote kilichofichika kwako. Kadugi bababosu lindandikena manamalabuko kuntiria makarabere bosoha rapokotegania labazode libatunda singanolobokuza kibaratayaba